Ukitaka kujua kama unaishi kwa imani, wewe ukitaka kujikagua uone, je, am I living by faith? Kagua inakuchukulia muda gani kusamehe. Kagua inakuchukulia muda gani kufanyaje? Kusamehe. Luka 17 hiyo hiyo mstari wa 3 mpaka 5. Mstari ka kwanza kamesema makwazo hayana budi kuja, yatakuja tu. Lakini yakija inakuchukulia muda gani to forgive, to let go, to move on? Inakuchukulia muda gani? Mtu alitendwa jambo mwaka wa 96 mpaka leo ana kinyongo fresh. Alinionaje mimi? Since 96 until today una hasira juu ya huyo baba. Na unanena kwa lugha, unajiita mama maombi. Na unatoa sadaka zako pale. Unatoa malimbuko, unatoa tithe, yani unasema I'm a man of faith. Jambo limetokea bado unasoma shule ya msingi mpaka yani nikikumbuka hasira zinanipanda. Ukitaka kujua kama unaishi kwa imani, kagua inakuchukulia muda gani kusamehe. Why? Cha kwanza kimesema makwazo hayana budi kuja. Wakristo mnisikie na mnielewe. Mungu hata kaa aelewane na wewe kama hauna moyo unaosamehe. Watu watakutenda mambo ya ajabu usiyotarajia. Huyo uliyempa pesa yako, uliyemlisha nyumbani kwako, ndiye atakayekugeuka atunge story ambayo hutaweza kujitetea hata siku moja. Neno la Mungu linasema samehe, endelea na safari ya wokovu.
Amen.
Haijalishi umeumizwa kiasi gani, ukisema wewe unayo imani unamtegemea Mungu, samehe, songa mbele na maisha yako. Sawa inauma, sawa uliumia, lakini upande wa Mungu anasema ukisitasita katika imani hana furaha na wewe. Sasa unatafuta kuwa na amani na furaha na Mungu au wanadamu? Nisomee mstari wa 3 na wa 5 katika Luka 17.
Mstari wa 3.
Soma kama mhubiri wa Injili.
Amen. Jilindeni, kama ndugu yako akikosa, mwonye, akitubu msamehe.
Ndugu yako akikukosa mara moja akatubu, msamehe. Move on.
Na kama akikosa mara 7 katika siku moja na kurudi kwako mara 7 akisema nimetubu, msamehe.
Akikukosea mara in the same day, si kwamba amekosea mwezi wake hadi akakosea tena mwezi ujao, siku hiyo hiyo ndio umemkuta amekuibia hela yako. Nimeshaitumia, nisamehe. Sawa. Akarudi akaiba na simu, samehe. Sawa. Ukamkuta amevunja na kioo cha gari anaenda kuuza, samehe. Akikukosea mara 7 ndani ya siku moja, wewe una kwazo la mwaka 96. Mimi naamini vitu vili vitakavyotusaidia kwenda mbinguni: tumesamehe kiasi gani na tumeishije na watu Mungu aliyotuamini nao. Ndivyo Mungu atakavyotuoji kuingia mbinguni. Maana wale wale ndio watakaotoa ushahidi juu yetu, wale aliotupa kuishi nao, wanaotujua vyema, tukianzia kwenye familia zetu. Lakini cha pili, umesamehe watu kiasi gani? Biblia inasema moyo wako, mwili wako ni hekalu la Roho wa Mungu, lakini umebeba watu, umembeba mama mkwe, umembeba mlinzi getini, wote wako moyoni mwako. Roho wa Mungu atakaa wapi? Imani itakaa wapi kama umebeba watu namna hiyo? Na cha ajabu, kila unapobeba kwazo na kutokusamehe, anayeteseka sio yule, ni wewe. Kila unapomuona ameingia hapa ndani, unaona amekuja tena. Yeye hata hajui, hata akumbuki kwamba alikukanyaga. Ukitaka kujua kama unaishi kwa imani, pima inakuchukulia muda kiasi gani kusamehe, kuachilia na kuendelea na maisha. Kusamehe sio kurudiana. Watu wengi walitunga mstari ambao wana wengine mpaka wanasema ni Biblia. Biblia haijawahi kusema. Biblia haijawahi kusema kwamba ukisamehe sahau. Unaweza ukakumbuka, lakini kusamehe maana yake ni kukumbuka ulichotendwa bila kuwa na shauku au haja ya kulipiza kisasi.
Amen.
Ndio maana ya kusamehe. So ukilikumbuka bila hisia za hasira na kutaka na yeye mabaya yampate, inamaanisha umesamehe.
I still remember what you did, but I don't have any urge of revenging against you. I don't have any desire to punish you. I don't feel like I should come, anything bad should happen to you. Nimekusamehe. So wewe unayesema unaishi kwa imani, waliokukosea, acha nigeuze lugha, tuliokukosea, ili kuchukulia muda gani kusema nawasamehe? Au mpaka leo ndio story unayoenda nayo town kila kona? Unasema una imani? Saidia kuuliza jirani yako, tulipokukosea ilikuchukulia muda gani kusamehe na kuendelea na maisha?
Tulipokukosea ilikuchukulia muda kusamehe na kuendelea na
Move on. Ishi kwa imani. Samehe ka boyfriend kalikokulaghai, hakaitwi oxygen, kale sio Mungu. Go on with your life. Achana na watu, move on. Fanya biashara tena, nenda kawekeze upya, kasome. Mwambie jirani yako tena, samehe uendelee na safari ya imani.
samehe na uendelee na safari ya imani.
Safari ya imani haihitaji mizigo begani kwako. Ni ngumu, ni ndefu, inahitaji mtu aliye na wepesi. Usibebe mizigo na nira za watu. Mnanielewa watu wa Mungu?
Amen.
So cha kwanza nimesema, ukitaka kuona kama unaishi kwa imani, kagua vinavyokukwaza. Cha pili, ukitaka kujua kama unaishi kwa imani, inakuchukulia muda gani kusamehe.